Habari za kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ningependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Mr. Evans Melkion Tegete.
Wadhifa wako pia?
Wadhifa wangu ni kama muasisi na mkurugenzi mtendaji wa asasi au makao ya watoto wetu Tanzania.
Asante sana. Ulianzisha mwaka gani?
Kituo hiki nilianzisha toka mwaka 1998 na kusajiliwa 2001 na kupata compliance 2015.
Ni nini ambacho kilikugusa? Kwa nini hujaanzisha kanisa, hujaanzisha vitu vingine, ukaanzisha kituo hiki?
Niliamua kuanzisha asasi hii au kituo hiki kutokana na maisha yangu binafsi. Na mimi anasema ile maisha yangu nilivyoyaishi ningependa kuyahamishia kwenye uhalisia ili kuwaokoa wengine. Kwa hiyo mimi nami niliishi katika mazingira hatarishi, niliokolewa na kanisa Katoliki Manzese, kwa hiyo nilikuwa mtoto wa mtaani. Kwa hiyo maisha yangu ilikuwa nimesaidiwa na Wasamaria wema mpaka kufikia hapo nilipofika.
Sasa unawapataje hawa watoto? Maana watoto katika mazingira hatarishi, kuna ambao wanaishi na wazazi wao, kuna watu wanaishi na ndugu zao, kuna watu wanaishi na single mother, wana baba moja. Wewe unawapataje?
Napata kwanza, napata kupitia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa watoto ni wa Mungu na sisi jamii yote ni ya Mungu. Kwa hiyo kupitia hiyo Mwenyezi Mungu ananionyesha. Sasa anaonyesha kwenda wapi? Kupitia Wasamaria wema, kupitia makanisa, kupitia tuseme wadau mbalimbali.
Asante sana. Umezungumzia kwa habari ya elimu yako kutoka mwaka 1998, nadhani sasa ni miaka 25 sasa.
Tano.
Okay. Katika miaka 23 umefanikiwa watoto wangapi kuhakikisha kwamba labda wanafika vyuo vikuu ambao yani umewalea wewe mwenyewe na mpaka sasa wana elimu ya chuo kikuu?
Asante. Kwanza kabla sijasema yoyote, naomba niwashukuru wewe na Mtanzania yote anayenitazama, lakini pia Wasamaria mbalimbali wa Tanzania nzima. Hao ndio walionifikisha miaka 25, kwa sababu peke yangu bila Mwenyezi Mungu siwezi, lakini Mwenyezi Mungu bila kuwainua hao wanaonishika mkono nisingeweza. Mafanikio ya wananchi na wapendwa wote walionishika mkono, nimeweza kuwasaidia watoto wapatao takriban 368.